Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa man ihtada bi hadihi ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu wapenzi wa channel hii ya Imamu Mohamed Malina, leo pia nakuleteni mada muhimu kabisa ambayo wengi wadau wamekuwa wakinitaka nizungumzie kinga ya chuma ulete na pia dua ya biashara, namna gani watafanya biashara. Lakini leo kabla sijafundisha dua ya biashara, nimeona leo nifundishe kinga kwanza, namna gani unaweza kujikinga au ukaikinga biashara yako na kila shari ya shetani, na pia hawa chuma ulete pia kwa ufupi zaidi, na ni dua nyepesi kabisa ambayo nitaifundisha, ambayo kila Muislamu anayo. Dua nyepesi kabisa ambayo kila Muislamu anayo. Sipendi kufundisha dua ngumu ngumu, hapana. Ukifundisha dua ngumu watu wengi wamekuwa wachovu, hawana muda kabisa wa kufanya. Lakini kumbe kuna dua nyepesi kabisa ambayo wanachuoni wametufundisha, kina Abdussalam Bali katika kitabu chake Wiqayatul Insan min al-Jinni wash-Shaitan, kaeleza namna gani kinga mbalimbali kwa kutumia adhkari kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo hatuna budi pia kufundishana vitu kama hivi. Nimeona katika komenti wengi wamenitaka sana nifundishe king dua ya kinga ya chuma ulete, sababu chuma ulete ni sana sana ni hao majini wanatumika katika njia mbaya za kuiba, wanaibia watu. Kuna watu wamewatengeneza hao majini kama chambo, na pia tunawahusia wote majini ambao wanashirikiana na watu hawa wajua watakwenda motoni kwa sababu wanafanya dhuluma. Adhuluma la yadumu idha dama damara, dhuluma haidumu na ikidumu itaangamiza. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo wewe unayeshirikiana na jini kwa ajili ya kuiba, wewe unashirikiana na jini kwa ajili ya kukutengenezea maisha, ujue kwamba jini hana uwezo wa kupata pesa kihalali, bali lazima awe mwizi, lazima aibe. Hata kama atakuletea pesa marundo na marundo, sio za kwake, ni pesa ima kaiba katika mabenki, kaiba katika mahazina mbalimbali watu wametunza, ameweza kuingia na akaweza kukuibia, akakuletea pesa ambazo ni pesa chafu, pesa haramu. Kwa ndugu zangu, leo nataka nifundishe dua ya kinga ya chuma ulete. Dua ya kinga ya chuma ulete, kinga ya chuma ulete. Dua hii ni nyepesi kabisa, ambayo ukitaka pesa zako zisiibiwe na chuma ulete, kwanza kabisa we Muislamu lazima usome dua za kinga kabla hujatoka nyumbani. Ni kitu muhimu kabisa usome surati al-Falaq, surati an-Nas, surati Ikhlas, Ayatul Kursi. Ni dua muhimu kabisa Muislamu ukiamka tu kitandani. Ndio ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama akisoma sura hizo kabla hajatoka kitandani. Kwa hiyo ni dua ambayo tayari utakuwa umeshajikinga. Pia kuna dua ya kutoka nyumbani, unasoma bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ukisoma maneno hayo unakwenda katika biashara yako, tayari we mwenyewe binafsi katika mwili wako utakuwa umejikinga na shetani. Bi maana pesa yako haiwezi ikaibiwa kama wewe utakuwa umetamka maneno hayo kabla hujaenda kwenye biashara zako. Na kingine ambacho utakifanya baada ya kuwa tu umepata mteja, unaweza ukafika dukani ukafungua hapo hapo, au katika biashara yako yote ukafungua hapo hapo, mteja akaingia. Mteja anapoingia, wakati anakupa tu ile pesa, uipokee kwa bismillahir rahmani rahim, alafu itunze katika kiboksi chako cha kutunzia pesa.
Kisanduku chako cha kutunzia pesa aliyakuwa umesema Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukitunza pesa kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, chuma ulete hata aje majini waisheko wa majini wote wa dunia hii hawawezi kuja kuichukua hiyo pesa. Dua nyepesi kabisa, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni dua ambazo sisi tunafanyia watu. Kuna watu wanakupigia simu wengi kabisa, anakupigia simu, shehe, biashara mimi naibiwa hivi na hivi na hivi. Akiwa Muislamu namuelekeza kusoma hizi dua akiwa bado nyumbani, na pia akifika dukani afanye tu utaratibu huu kusema Bismillahir Rahmanir Rahim wakati anaitunza pesa yake katika kisanduku au wakati anapokea tu kwa mteja, kwa sababu wanatumia sana wakati anachukua pesa. Ukishachukua pesa yake ukaingiza katika pesa zako, hizi pesa ni rahisi sasa kubadilika, kurudi kwake. Yani wanaiba kwa mazingira hayo, lakini wanaotumika sana ni hao mashetani wa kijini, wala hakuna kingine. Mashetani wa kijini ambao sio majini wote ni mashetani. Wako mashetani ambao wameamua kufanya kazi za wizi, au wako majini ambao wamefanya kazi za wizi, au hao wamekuwa ni mashetani. Wako majini ambao wameamua kufanya kazi za kusaidia wachawi, wanashirikiana na wachawi kwa ajili ya kudhuru watu, au wanafanya kazi za kishetani. Wako majini ambao wameamua kufanya kazi ya ramli, au bado wanafanya kazi za kishetani, wanasaidiana na wadau wao ambao ni waganga kutazamia watu, kujua mambo ya watu. Hiyo yote ni katika njia za shetani ambazo Allah mwenyewe katuzuia sana tusifanye kazi hizo. Ndugu zangu Waislamu, dua nyepesi sana, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukiwa na mashaka na duka, wakati mwingine dukani kwako anaweza kuwa kishafungwa chuma ulete ambaye ni jini, anaishi humo humo ndani, akawa anakuibia bidhaa, vitu, aima anaiba pesa. Kwa hiyo unachofanya kwa ajili ya ukitaka kumfukuza, njia ni nyepesi pia hiyo hiyo, kama niliwahi kufundisha katika kinga ya nyumba au dua ya kuingia katika nyumba, dua ya kufungua nyumba mpya. Katika hiyo hiyo tumia hiyo hiyo ambayo watu wengi wameshanipigia simu, wengi wanasema wamefanikiwa, wamesomea maji yale, unasomea Surat al-Falaq, Surat an-Nas, Surat al-Ikhlas, ukiweza Surat al-Fatiha, Ayatul Kursi, unasomea mara saba saba, na kila ukifika saba unamwambia Allah juu ya duka lako, biashara yako, ima nyumba yako. Haingii mwizi, haingii sijui nani, majambazi, hawezi kuingia katika nyumba ambayo wewe kila umesoma saba ukatia ukamwambia Allah ahifadhi nyumba yako, ima ahifadhi duka lako. Hakuna shetani wa kijini ataingia kwa ajili ya kuiba. Hawezi kubadilisha pesa katika duka hilo. Mwaga maji hayo, somea, alafu mwaga maji. Njia nyepesi kabisa ambayo Muislamu anaiweza. Akija mchawi humo katika njia ya kichawi, akiingia tu ndani, katika ikiingia na lazima apigwe shoti, na lazima hiyo sababu ya kifo chake. Yaani wewe ukisomea maji haya, mchawi akalazimisha kuingia katika nyumba yako, ima katika duka lako, katika hali ya kichawi, yani amekuja aliyekuwa wewe muoni, shoti zitakazomkuta lazima afe. Nawaambieni kabisa, lazima Allah atamfisha. Shoti za Qur'ani, yani akipiga shoti ya Qur'ani hainaga dawa, hakuna mtu atakwenda kumtibu mtu huyo. Kwa ndugu zangu, ni dua.